Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi tena kusimama mbele yako wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia. Hongera sana kwa kuwa mwaminifu. Ni muda mrefu nimekuwa mbali kidogo na wewe, ni kwa sababu ya majukumu ya kihuduma yalikuwa yamenibana, lakini pia nilikosa muda. Lakini namshukuru kwamba leo Bwana amenipa nafasi kwamba niweze kuzungumza na wewe kitu kidogo na kwa muda mfupi sana. Sitatumia muda mwingi, nataka kuzungumza na wewe jambo moja tu, ni kwa habari ya utendaji wa Mungu katika maisha yako hauathiriwi na mazingira. Utendaji wa Mungu katika maisha yako hauathiriwi na mazingira yako. Naomba tuanze katika kitabu cha Mwanzo 17, 18 mstari wa 14. Mwanzo 18 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni swali ambalo Ibrahimu alikuwa ameulizwa na malaika. Tunamfahamu vyema Ibrahimu kwamba alikuwa ni mtu maalum ambaye Mungu alimchagua kwa ajili ya kuanzisha taifa lake la Israeli. Na tunajua kwamba Ibrahim alikuwa anamcha Mungu wake toka moyoni, toka rohoni mwake. Alikuwa tayari kupoteza vyote ili abaki na Mungu. Alikuwa tayari kumtetea Mungu na kumthibitisha Mungu popote alipokuwa. Tunamwangalia hapa ni wakati ule ambao bado Ibrahim hajampata Isaka. Neno la ahadi limemfikia Ibrahim baada ya Ibrahim kuonesha ukarimu kwa wale wageni watatu waliokuwa wakisafiri. Ibrahim alikuwa amewashurutisha kwamba njoeni kwangu angalau mpate kula ndipo muendelee na safari. Wale watu walipokula wakasema, je, tumfiche Ibrahim tunachoenda kukifanya? Hapana, tumwambie. Walipomwambia Ibrahim, wakamwambia mengi. Na Ibrahim alipokuwa na miaka 99, Bwana akamtokea akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Ibrahimu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, yaani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma tena mbele utaona kwamba Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka. Ibrahim mstari wa 17. Hii ni Mwanzo 17 mstari wa 17. Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni mwake. Yaani sio kwamba alipocheka alitamka kinywani, alisema moyoni mwake akasema, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau ya kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alikuwa na miaka 99 ambayo ilikuwa ni 100, na Sara alikuwa na miaka 90. Mungu anapowatokea kwa mara nyingine tena, na tunaona baada ya Mungu kusema hivyo ya kwamba utakuwa baba wa mataifa mengi na nitakupa mwana, Ibrahimu alishangaa. Ni kweli ametembea na Mungu, ni kweli anamjua Mungu tofauti na wewe unapomjua Mungu, Ni kweli anajua kwamba Mungu anaweza yote, lakini ilipofika kwenye suala la mazingira, kwamba mazingira anaona ni magumu, anaona kwamba yani yeye alipolitafakari ile jambo aliona kwamba haliwezekani, basi akafikiri hata mbele za Mungu haliwezekani. Ndipo ukisoma sura 18 mstari wa 14, malaika anamuuliza, je, kuna neno gani gumu la kumshinda Mungu? Nami nimekuja hapa leo kuzungumza na wewe mwanamke unayenisikiliza na wewe mwanaume unayenisikiliza popote ulipo, kwamba utendaji wa Mungu kwenye maisha yako hauathiriwi na mazingira yako yanayokuzunguka. Maadamu Mungu amekusudia kufanya jambo, maadamu Mungu ameamua kutenda jambo lolote, wakati wowote, mahali popote kwenye maisha yako, hata angalia una nini au nini hauna, anachokiangalia ni kwamba anayatimiza mapenzi yake kwenye maisha yako. Mambo mangapi ambayo Mungu amekuahidi kwamba atafanya, lakini wewe umekuwa kama Ibrahimu, unajisemea kimoyomoyo mambo unayoyajua wewe, unatamka kwamba hili jambo haliwezekani. Nataka nikwambie kwamba kwako haliwezekani, ndiyo, kwa sababu hauna uwezo wa kulifanya, lakini mbele za Mungu linawezekana. Na Mungu amenituma kwako leo kwamba kwake hakuna jambo linaloshindikana. Yamkini ni malazi amekusumbua muda mrefu, yamkini ndoa imekusumbua muda mrefu, yamkini biashara imekusumbua muda mrefu. Kila unapojaribu mambo hayaendi. Imefikia hatua watumishi wa Mungu wanapokuja kukufariji, wanapokuja kukutia moyo ya kwamba jikaze, jitie nguvu, Bwana atakufanyia wepesi. Umekuwa hauamini tena, umefikia kiwango haumwamini mtumishi yote wa Mungu anayekuja mbele yako na kuzungumza. Ni kwa sababu ya yale mambo ambayo unaona kwa akili zako hayawezekani, unafikiri hata kwa Mungu hayawezekani. Niko hapa kukwambia kwamba utendaji wa Mungu kwenye mazingira, kwenye maisha yako hauathiriwi na mazingira yako. Haijalishi nini unacho na nini hauna, maadamu Mungu amepanga kufanya, anafanya. Wako watu ambao Mungu amekusudia kuwaweka mahali pa juu. Wako watu Mungu amewakusudia kuwaheshimisha. Wako watu Mungu amekusudia kuwabariki. Lakini kila wanapoangalia ile link ya ukoo wao, kila wanapoangalia maisha wanayoishi, kila wanapoangalia hali zao, wanajikuta wanafika kwenye ile hali ya Ibrahimu, wanacheka kimoyomoyo, tena kwa huzuni kwamba hivi inawezekana mimi kufanikiwa, hivi inawezekana mimi nitafika hapa. Niko hapa kusema utendaji wa Mungu kwenye maisha yako hauathiriwi na mazingira yako. Haijalishi umekuwa mtu wa namna gani, haijalishi umepitia changamoto gani, zimekuzoofisha, zimekukatisha tamaa, zimekufanya usitamani tena kuendelea. Na wapo wengine wanatamani hata kuacha wokovu, maana kila wanapoomba wanaona kana kwamba Mungu amenyamaza. Sikiliza, Mungu hajanyamaza. Anapima uvumilivu wako, anataka kuona, je, ni kweli unapoomba unamaanisha. Wako wengine wamekuwa na bidii sana, wanamtafuta Mungu kila itwapo leo, lakini inapofikia wakati Mungu anaposema nao wanajikuta hawaamini. Sikiliza, katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona pale jinsi baada ya Petro kukamatwa, kanisa wakaomba, wakakusanyana, wakaanza kuomba na kufunga. Walivyofunga, tunaona baada ya malaika kumtoa Petro gerezani, Petro anaenda anagonga mlango. Wale waliokuwa wanaomba hawaamini ya kwamba maombi yao yamejibiwa. Kumbe kuna wakati tunaweza tukawa tunaomba, majibu tunayo tumeyapata, lakini tunashindwa kutambua kwamba haya ndo majibu yale tuliyokuwa tunayaomba. Why? Ni kwa sababu yaani tunapokuwa tunaomba tumekuwa kama tuna majibu yetu moyoni, tuna majibu yetu ambayo tunataka Mungu afanye namna fulani. Hapana. Niko hapa kukuambia kwamba utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu hauathiriwi na mazingira. Ewe kaka yangu, ewe baba yangu, ewe mama yangu unayenitazama, niko hapa kukuambia kwamba utendaji wa Mungu kwenye maisha yako hauathiriwi na mazingira. Mtumishi wa Mungu anapokuambia jambo kwamba itakuwa, kinachotakiwa kwako amini kwamba ndio naamini. Na ndio maana tunasema kwamba sema amina, yani na iwe hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu kuthibitisha neno lake hapa, ingawa Ibrahim alikuwa hajaamini, lakini tunaona kwamba Mungu alifanya kama alivyokusudia. Nami nakuombea kwa Mungu kwamba hata kama kuna wakati unakuwa haujaamini kile Mungu anasema na wewe, aidha kupitia neno lake, kupitia watumishi wake, kupitia nyimbo mbalimbali unazozisikia masikioni mwako, kupitia vipindi mbalimbali vya redio ambavyo vinakuja kukutia moyo, lakini bado umejikuta umekata tamaa, hauwezi kusimama tena, hauwezi kuinuka tena. Niko hapa kusema yako matumaini kwa mtu uliokatwa kuchipuka tena, na machipukizi yake mapya hayatakoma milele. Haijalishi umekatishwa tamaa kiasi gani, wanadamu wameshindwa kukupa faraja ambayo unastahili kupata, lakini Mungu yupo tayari kukupa, maana anachokisubiri ni kwamba wewe umruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu hauathiriwi na mazingira yetu, hauathiriwi kabisa. Kinachomata ni nini? What you believe. Imani yangu iko wapi? Maana maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo walio na imani wanaweza kumpendeza Mungu. Watampendezaje? Maombi ni njia ya kumruhusu Mungu aingilie maisha yetu. Tunapoomba maanake ni kwamba tunamruhusu Mungu aingilie kwenye maisha yetu. Yaani yale tuliokuwa tunayafanya tunayakabidhi kwa Mungu kwamba Mungu, hebu fanya badala yangu. Maanake tunapoomba tunamruhusu Mungu sasa afanyaje? Aingilie kati. Sasa tunapokuwa tunaomba, utendaji wa Mungu hauathiriwi na mazingira yetu. Maanake kwamba nini tunacho na nini hatuna. Mungu anachokifanya ni kwamba anaangalia nini anataka kufanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Haijalishi umekata tamaa namna gani, umeombewa mara ngapi, umeshauriwa mara ngapi, umeabudu makanisa mangapi, haiathiri chochote juu ya kile Mungu anataka kukufanyia. Haiathiri chochote. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Neno hili Bwana amenipa mahususi kwa ajili yako. Yamkini uko hivyo ulivyo leo ni kwa sababu kuna wakati Mungu alikusemesha jambo haukuamini. Uko hivyo ulivyo leo ni kwa sababu kuna vitu Mungu alivipanda kwenye maisha yako, lakini wewe ukaona kana kwamba hivi vitu shetani amevipanda, ukaving'oa. Niko hapa kukwambia kwamba bado Mungu anaweza kutenda zaidi kwenye maisha yako. Na ndio maana nasema haasiliwi na mazingira yako. Haijalishi vitu gani vimetokea vimekusababisha ukakosa kabisa ile hamu ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Leo niko hapa kukuambia kwamba Mungu analo jambo amelikusudia tena kufanya kwako. Hebu badilisha mitazamo yako. Hebu badilisha namna unavyofikiri. Mungu anaenda kufanya tendo jipya katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Kila aliyesikia kwamba Ibrahimu na Sara wamepata mtoto, bila shaka alisugua sikio zake ili athibitishe ninachokisikia ni sahihi. Alisafisha na macho yake. Je, ninachokiona ni sahihi? Ibrahimu yule mzee na Sara bibi kikongwe wamepata mtoto. Alishangaa. Ndivyo hata kwenye maisha yako inavyowezekana ikawa hivyo. Kuna namna watu wanakuona, yani unaonekana kana kwamba vitu fulani hauwezi ukamiliki na namna fulani hauwezi ukafikia. Ndipo wanavyokuona, wanakutazama hivyo.
Nipo hapa kukwambia kwamba Mungu akiamua kuwanyamazisha hao ni dakika moja tu, wananyamaza. Watajiuliza, je, inawezekana? Hata huyu naye anaweza akakumbuka na Mungu. Je, mimi ni nani? Wakati mwingine kumbe Mungu anakufanyia vitu ili kwamba wale wanaoona waweze kupata mshangao, waweze kusema kumbe hata kwetu inawezekana. Mungu anaweza akatukumbuka hata sisi. Yes, inawezekana. Inawezekana. Niko hapa kusema kama Bwana amesema ndio, hakuna wa kusema hapana hata mara moja. Acha. Hakuna. Mungu akupe imani ya viwango vingine. Tunapomaliza mwaka 2023 tukamalize kwa hatua nyingine. Hebu tukuze viwango vyetu vya imani, na kama bado imani iko chini, hebu tuungane na wanafunzi katika Luka 17 mstari wa 5. Bwana tuongezee imani. Hebu mwaka 2024 tumwambie Bwana tuongezee imani, maana mambo mengi, sikiliza, katika ulimwengu wa roho hatulazimishagi mambo. Vitu havilazimishi. Huku ni kwamba mtu anaamini mwenyewe. Maana Mathayo anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sio nguvu za kula chakula, nguvu ya imani ambayo iko ndani yako. Na ndio maana Paulo anasema atukuzwe Mungu ambaye anafanya kazi, anajibu zaidi ya vile tuombavyo. Lakini kuna neno pale amesema kwa kadri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Iko nguvu ndani yako, na hiyo nguvu ndio itakayoonyesha kwamba Mungu atende kazi kwenye maisha yako namna gani. Sikiliza, utendaji wa Mungu kwenye maisha yako hauathiriwi na mazingira hata siku moja. Mungu anaweza kufanya. Unapoomba, acha kuangalia mazingira yako. Kuna watu wanaomba kwamba Mungu, naomba nipe mume, lakini anaanza anajiangalia eti na weusi wangu nitapata mume? Wako watu wanaomba kwamba Mungu naomba mke, lakini anapojiangalia anasema mimi nitapata mke nitamlisha nini? Wako watu wanaomba Mungu naomba mfaulishe mwanangu aanze kupata vizuri kwenye mitihani yake, lakini kila anapoangalia katika ukoo, yaani mtu aliyefaulu sana alipataga 60, huyo ndo alifaulu. Yaani hiyo hali inamkatisha tamaa. Sema hivi, ni kweli Mungu atamsaidia? Sikiliza, Mungu sio mwanadamu. Wanadamu walishindwa, ila Mungu hawezi. Na ndio maana nimesema hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Hebu Mungu akainue viwango vyako vya imani, uanze kumwamini Mungu kwa upya, uanze kumjua Mungu kwa upya, uanze kutamani kuona Mungu akikutendea kwa upya. Inawezekana. Ni wewe tu kuamua na kumruhusu Mungu kwamba ashughulike na maisha yako. Mungu akubariki sana kwa muda wako ambao umeutumia. Ninakuombea mbele za Bwana kwamba Bwana akalete majibu pale ambapo watu walishakukatia tamaa, pale watu walipoona kwamba hautafaulu, Bwana akakushangaze. Pale watu walishasema kwamba wewe hautajenga, Bwana akakushangaze. Pale watu walishasema kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kuolewa na kuachika, Bwana akakushangaze. Wewe ambaye watu walisema biashara yako haitakuwa, Bwana akakushangaze. Wewe ambaye watu walishakukatia tamaa kabisa kwamba hautapona, wewe ni wakufa tu, na wengine wamesema kwamba 2023 hautavuka, Bwana akakushangaze, uvuke kwa kishindo, wauone mkono wa Bwana ulivyo mkuu, waione neema ya Bwana ilivyo ya ajabu kwenye maisha yako. Acha kusikiliza maneno ya wanaokatisha tamaa. Muamini Mungu, mtegemee yeye, mkimbilie yeye, anaweza kufanya mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Liko tumaini kwa mtu uliokatwa kuchipuka tena. Liko tumaini kwa heshima iliyoondolewa kurudi tena. Liko tumaini kwa mtu ambaye ametupiwa magonjwa haelewi itakuwaje. Liko tumaini, uko uzima tena. Mungu akubariki sana. Bwana akupe neema Ya kuvuka mwaka salama. Bwana akupe neema ya kuvuka mwaka salama. Bwana akuzidishie neema yake tunapoianza 2024. Bwana akakupe neema ya ajabu kwenye maisha yako. Vuka salama katika jina la Yesu. Magonjwa, mikosi, baraa ninavikataa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akupe wepesi, Bwana akutendee mema, Bwana akatembee nawe 2024 yote. Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wako katika njia yako yote, nuru za uso wake zizidi kutembea pamoja nawe. Bwana akubariki sana. Amen.